Swali fulani hivi safi. Sawa, hebu acha tuondoke Mombasa kidogo eh.
Ndiyo.
Tuingie Tanzania bwana.
Yes.
Kuna kitu ambacho ilifaa tuone kati yako na Diamond Platnumz ikawa imepotea hivyo.
Yeah.
Sasa watu ikawa wanajiuliza, oya, kulitokea nini?
Mimi naweza sema kwamba ni kitu ambacho kinaumiza Chikuzee sana. Maana kwa sababu ni kitu ambacho yani mtu angeweza kukaa na kufikiria na kufanya vizuri kabisa na akafikiria kitu ambacho sisi wenyewe tunafanya na tunajielewa kwa nini tunafanya hivyo vitu, umenielewa? Ni vitu ambavyo vinaumiza, umeona? Lakini sasa tutafanyaje? Tumefikiria zaidi na nilipokuwa na ile management nyingine, umeona? Nadhani tuliongea kabisa na Diamond na tukafikiana kwamba nyimbo ile ya Kibebe ndio tulikuwa tufanye, umeona? Lakini mimi mwenyewe nilikuta kwamba yani hicho kitu tukikifanya kitakuwa kikubwa zaidi. Na ukumbuke muda huo Diamond mwenyewe ndo ameongea kwamba mimi bana nitaweka verse kwa mapenzi yangu kwa hii nyimbo na tuifanye na tushoot video. Lakini sijui ile management ilichukulia vipi hilo jambo. Mwisho wa siku aliongea bwana, mwambie Chikuzee atengeze kitu hiki na hiki, na nikaenda nikatengeza nikamaliza, nikawapa nyimbo. Wale mabwana hawakutaka tena kuendelea, wala hawajataka kufikiria kitu chengine chochote ambacho kinaweza kufanyika kati ya mimi na yeye. Yaani siku zingine tena tulikuja tukapatana tena mara ya pili tena Kenya tu hapa.
Tena mara ya pili Diamond alikuja Kenya. Ilikuwa ni mwaka gani hiyo kama unakumbuka?
Akana yaani siwezi kumbuka, ni muda kidogo.
Lakini ilikuwa nyuma eh?
Akaja akaniambia Chikuzee, hivi nilikwambia kama tuifanye ile ngoma hivi na hivi tena, alafu nikaja nikakuta ile nyimbo imetolewa tena ishaenda tena, Chikuzee ilikuwaje? Nikamwambia hata inaje uniambie mimi mwana, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye alifanya kimistake kama hiyo yuko hapa anaisikiza hii, unaona bana, muulize kwani ilikuwaje, maana mimi nilifanya nyimbo na nikawapatia nyimbo na mwisho wa siku bana wakasema wewe rudi studio nenda kamalizie hiyo nyimbo. Kumbe wananidanganya mimi, wananiambia Diamond yuko busy na nini na nini. Kumbe jamani watu ambao wamekataa
Kwa hiyo kwa upande wako na feel watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi ambao ni management yako ndo watu ambao walichangia kutotoka kwa ile wimbo.
kabisa. Yaani pia yani usema amechangia mambo mengi sana pia kulengamana na mafanikio pia ya Chikuzee. Unajua mtu anaweza kuchukua lakini huwezi kujua nia yake ni nini, ama ameona nini kwako, ama pengine labda kuna mtu hapo anamsumbua. Hebu jaribu kudanganya huyu mtu ili tutoke, kwa sababu iko hiyo. Danganya huyu mtu, maana kwa sababu sio mdanganya huyu mtu hapa sisi hatutapata nafasi.
Nakuelewa.
Hii ni mashine hii, umenielewa?
Naam.
Kuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kukua, lakini sijawaelewa nia zao ilikuwa ni nini. Maana nimetembea sana,
Inaweza ikakuwa ni ndo sababu yako kuachana nao kufanya nao kazi, au sababu yako kuu ya kuachana nao kuacha kufanya nao kazi ilikuwa ni gani?
ndio hiyo hiyo ndio ilinifanya yani mpaka nikashindwa yani, maana kwa sababu ni muda nimekaa, unajua kila mtu anakaa, unaweza kuwa nini, unakaa unafikiria, unawaza ni nini yani kenye naweza kifanya, lakini kwa muda huo wote mtu anifikirie kwamba Chikuzee amenyamaza sana, na pengine labda Chikuzee iko wapi ama anafanya nini. Lakini sasa kile kitu ambacho yeye mtu anakifikiria na mimi ninachofikiria ni tofauti, kwa sababu mimi mwenyewe najua mimi ni mtu mzuri, ni msanii mzuri kabisa, na naweza yani hata nikose kuungana na watu, but mimi mwenyewe ninayo nguvu ya kufanya kitu na kikawa kitu, na Kenya kanitambua tu venye inanitambua kama sasa, umeona? Lakini sasa hiyo imebidi sasa, yani ilikuwa inanikula akili mpaka nikikaa hivi na kwa sina amani, najisikia kama nakonda kwa kitu fulani kinanikondesha, maana kwa sababu kitu ambacho kinanipa furaha zaidi, hata nikose kula, lakini bora nimetoa kazi zangu, video zangu, kazi zinaenda, mimi niko sawa kabisa.
Hauna stress kabisa. Swali fulani hivi safi. Sawa, hebu acha tuondoke Mombasa kidogo eh.
Ndiyo.
Tuingie Tanzania bwana.
Yes.
Kuna kitu ambacho ilifaa tuone kati yako na Diamond Platnumz ikawa imepotea hivyo.
Yeah.
Sasa watu ikawa wanajiuliza, oya, Ilitokea nini?
Mimi naweza sema kwamba ni kitu ambacho kinaumiza Chikuzee sana, maana kwa sababu ni kitu ambacho yani mtu angeweza kukaa na kufikiria na kufanya vizuri kabisa, na akafikiria kitu ambacho sisi wenyewe tunafanya na tunajielewa kwa nini tunafanya hivyo vitu, umenielewa? Ni vitu ambavyo vinaumiza, umeona? Lakini sasa tutafanyaje? Tumefikiria zaidi, na nilipokuwa na ile management nyingine, umeona? Nadhani tuliongea kabisa na Diamond na tukafikiana kwamba nyimbo ile ya Kibebe ndio tulikuwa tufanye, umeona? Lakini mimi mwenyewe nilikuta kwamba yani hicho kitu tukikifanya kitakuwa kikubwa zaidi. Na ukumbuke muda huo Diamond mwenyewe ndo ameongea kwamba mimi bana nitaweka verse kwa mapenzi yangu kwa hii nyimbo na tuifanye na tushoot video. Lakini sijui ile management ilichukulia vipi hilo jambo. Mwisho wa siku aliongea bwana, mwambie Chikuzee atengeze kitu hiki na hiki, na nikaenda nikatengeza nikamaliza, nikawapa nyimbo. Wale mabwana hawakutaka tena kuendelea, wala hawajataka kufikiria kitu chengine chochote ambacho kinaweza kufanyika kati ya mimi na yeye. Yaani siku zingine tena tulikuja tukapatana tena mara ya pili tena Kenya tu hapa.
Tena mara ya pili Diamond alikuja again. Ilikuwa ni mwaka gani hiyo kama unakumbuka?
Akana yani siwezi kumbuka, ni muda kidogo.
Lakini ilikuwa nyuma eh? Yeah.
Akaja akaniambia Chikuzee, hivi nilikwambia kama tuifanye ile ngoma hivi na hivi tena, alafu nikaja nikakuta ile nyimbo imetolewa tena ishaenda tena, Chikuzee ilikuwaje? Nikamwambia hata ina haja uniambie mimi mwana, kwa sababu mtu mwenyewe ambaye alifanya kimistake kama hiyo yuko hapa anaisikiza hii, unaona bana, muulize kwani ilikuwaje, maana mimi nilifanya nyimbo na nikawapatia nyimbo, na mwisho wa siku bana wakasema wewe rudi studio nenda kamalizie hiyo nyimbo. Kumbe wananidanganya mimi, wananiambia Diamond yuko busy na nini na nini. Kumbe jamani watu ambao wamekataa
Kwa hiyo kwa upande wako na feel watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi ambao ni management yako ndo watu ambao walichangia kutotoka kwa ile wimbo.
kabisa. Yaani pia yani useme amechangia mambo mengi sana pia kulengamana na mafanikio pia ya Chikuzee. Unajua mtu anaweza kuchukua lakini huwezi kujua nia yake ni nini, ama ameona nini kwako, ama pengine labda kuna mtu hapo anamsumbua. Hebu jaribu kudanganya huyu mtu ili tutoke, kwa sababu iko hiyo. Danganya huyu mtu, maana kwa sababu sio mdanganya huyu mtu hapa sisi hatutapata nafasi.
Nakuelewa.
Hii ni mashine hii, umenielewa?
Naam.
Kuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kukua, lakini sijawaelewa nia zao ilikuwa ni nini, maana nimetembea sana.
Inaweza ikakuwa ni ndo sababu yako kuachana nao kufanya nao kazi, au sababu yako kuu ya kuachana nao kuacha kufanya nao kazi ilikuwa ni gani?
Ndio hiyo.